Mtu anaposikia motivation speaker,
Ni motivation ni maisha ya kila siku.
Mentor wako ni nani?
Joel Nanauka.
Joel Nanauka.
Waziri. Changamoto ambayo mimi naona kama sio ya muhimu kwangu na avoid.
Sasa tuamini motivation zako, lakini nenda kaoshe vyombo.
Kishawahi kunikuta hiyo.
Thomas tena leo ni moja kati ya kitu cha tofauti utakwenda kukipata katika podcast hii ya leo. Leo si mazungumzo tu, lakini ndiyo maana halisi ya maisha yenyewe. Naamini mwisho wa interviews hii utakwenda kufurahi na utakwenda kuishi tena katika pale ulipoishia. Na leo mgeni wetu kwa jina maarufu anaitwa Joel, lakini sio yule Joel Nanauka, ni Joel mwingine kabisa. Kwa ufupi kabisa tumpe nafasi ya kujitambulisha. Karibu sana ndugu.
Asante.
Naam.
Kwa majina ninaitwa Joel Mligo, ni mwanafunzi motivational speaker, lakini ukiachana na wanafunzi na motivation speaker pia ni kiongozi. Asante.
Naam. Joel Mligo, katika maisha yako yote unatamani pale watu wanaposikia jina lako Joel Mligo waseme ni mtu wa aina gani katika maisha yako yote ya hapa hapa duniani?
Kila mmoja ana namna anavyotamani kusikika jina lake, lakini kwa upande wangu kikubwa nachotamani jina langu likisikika niwe na mfariji kijana, liwe linamtoa kijana mwenye maumivu, kijana ambaye anaona kushindwa, kwamba nimesikia sauti ya faraja.
Naam. Story of my life. Story yako inaanzia wapi mpaka kuijua mimi ni nani na hicho ambacho unachokifanya kutoa motivation mtandaoni?
Stori yangu inaanzia mbali kidogo kwa sababu ni kama ndoto kukutana na wewe, kwa sababu siku ya kwanza ndoto yangu ilipoanzia ni pale nilipoona mtu kitu kinachokuwa swali kwangu, wewe unakifanya kama jibu. Mimi nilikuwa nafanya kitu ambacho naona kama ni kitu kigumu kukifanya, lakini baada ya kumwona mtu ambaye anakifanya kitu ambacho mimi yeye kwake kama ni jibu langu, ndio siku ya kwanza kukujua wewe na kuanza kufuatilia wewe.
Na wewe wa miaka 10 iliyopita ungejishauri nini hadi sasa hivi ulipofikia kabla hujafikia hapo?
Ndio. Kwa miaka 10 iliyopita
Ungejishauri nini mpaka kufikia hapo ulipofika?
ni kupambana. Kitu cha kwanza ningejishauri nipambane.
Naam.
Na kwa jitihada zile ambazo nilipambana nazo toka miaka 10 iliyopita, naona kabisa kwa miaka hii ni kutokana na yale matumaini niliyojipa nyuma.
Naam. Mtu anaposikia motivation speaker mara nyingi anafikiri ni motivation ya masaa machache, baada ya kusikiliza motivation anaendelea na tatizo lake. Wewe unazungumziaje kuhusu hilo swala? Au ni watu wanachanganya motivation labda na influencer ambazo zinatokea mtandaoni?
Kwamba motivation na influencer ni vitu viwili tofauti. Kwamba motivation ni kile kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho ili kije kukusaidie, sio leo tu. Hata kama unapita kwenye challenge saizi, motivation inatakiwa iwepo ya kukutunza hata challenge utakayokutana nayo kesho. Sio muda wa kupata challenge ndio upate motivation.
Katika stage zako ambazo umekuwa ukiperform mara kwa mara, ni motivation ipi ambayo uliitoa ukasema hii ni motivation ambayo hata mtu hata akisikiliza itaenda kuchange maisha yake mazima? Nataka uizungumze leo hapa.
Ziko nyingi,
lakini moja the best.
Ninayo moja ambayo ninaipenda kwa sababu ni motivation inayomgusa kijana. Kuna A kama 4 ambazo tunapitia sisi kama vijana. Hiyo inahusu kwenye mambo ya changamoto ya afya ya akili.
Ambazo ni zipi?
Unajua Ambazo changamoto za afya ya akili, tunasema changamoto ya afya ya akili inaweza kusababishwa na vitu vitatu. Changamoto ya kwanza itaweza kusababishwa na kitu kinaitwa stress. Kitu cha pili inaitwa depression. Lakini kitu cha tatu kinaitwa anxiety. Na hiyo anxiety inaitwa anxiety kabisa disorder, kwamba vijana tunapitia kwenye mambo mengi yanayotupelekea kwenye changamoto ya afya ya akili. Lakini tukisema stress kwa kifupi ni kwamba ni ile huzuni ya muda mfupi inayoanza. Tukija depression tunaongelea huzuni inayozidi kuchangamka. Kwamba mimi jana nilikuwa nahuzunika na hiki lakini leo inazidi kuchangamka, unakutana na depression, unaanza kupata mfadhaiko. Lakini kitu cha tatu kinachotengeneza changamoto ya afya ya akili inaitwa anxiety disorder. Anxiety disorder nikiongelea ni kwamba ni ile hali ya uoga unaozidi. Nikiongelea hali ya uoga unaozidi, utakubaliana na mimi, kutaweza kuwa kuna changamoto ya kawaida, wewe ukaichukulia kawaida, lakini kuna mtu akaichukulia very serious.
Naam.
Kwamba wote mmekutana na kitu kimoja, lakini mmoja hofu inazidi. Muda mwingine ile pale inakuwa inatokana na changamoto ya afya ya akili, kitu kinaitwa anxiety disorder. Lakini ndani ya hiyo changamoto ya afya ya akili, kama vijana tunaepukaje sasa?
Haujamalizia A.
Ndio A sasa naenda nazo sasa, kwa sababu changamoto ya afya ya akili inatakiwa upatie tuseme solution. Kwa kuna vitu kama vinne zinaitwa A nne. A ya kwanza, kijana unapita changamoto nyingi. A ya kwanza inaitwa avoid.
Avoid.
Kwamba nikisema avoid kwamba niachane nazo, kwamba hiki kitu sawa kinanisumbua, lakini natakiwa nifanyeje? Niachane nacho. Mimi bwana, hiki kitu mimi nimefuatilia nimeshindwa. A hapa ina avoid ni kwamba ni achana nacho. A ya pili inasema alter means alternative. Nikisema alternative nazungumzia mambo ni kutafuta mbadala. Kuna kile kitu ambacho najua hiki siwezi nikakipata, lakini kuna mbadala, chaguo zaidi.
Machaguo zaidi au machaguo.
Nitaweza nikafanya kitu fulani kikaendana sawa sawa na hiki. A ya tatu inaitwa adapt.
Adapt.
Adapt kwamba zoea. Mimi ni mwanafunzi, nimepata supplementary, siwezi kuavoid, inatakiwa ni adapt. Ni adapt nini? Kuanza upya, nizoee hii hali, nimeshapata sapu kwamba niendelee kusoma ili nije nichomoe, siwezi nika avoid.
Naam.
Na A ya mwisho ninasema ni act.
Naam.
Kuna changamoto ambayo huwezi ukaikimbia, huwezi ukaiavoid, huwezi ukaiadapt, ni kuact. Nikisema act ni kukumbana nayo.
Naam. Nataka nikuchekeshe kidogo.
Ndio.
Nimetoka kutoa motivation mtaani, narudi nyumbani, mama ananiambia hatutaki tena motivation zako nyumbani. Labda mwanangu nenda kaoshe vyombo, kaoshe vyombo, si ndio?
Ndio.
Hiyo moment ilishaikukuta au na pia ulijihisi vipi? Labda unatoka kutoa motivation unasema nimetoa powerful motivation, lakini unafika nyumbani unaambiwa mwanangu, si hatuamini motivation zako, lakini nenda kaoshe vyombo.
Ishawahi kunikuta hiyo.
Ulijisikiaje na ulifanyaje pia?
Kwa sababu ilikuwa ni stage ya kwanza, iliniuma, lakini kitu kinachokijua mimi kwamba consistency ndio kitu ambacho kinakufanya kwenda kwenye success.
Naam.
Sikio nakumbuka ilikuwa ni issue nyepesi tu, ni kutengeneza ka content fulani hivi, lakini kalikuwa kama ni kama wadudu wadudu, nikaja nikakapachikia sauti. Mmoja ya message niliyopokea kaniambia hujaeleweka.
Hujawahi eleweka.
Hujawahi eleweka. Nyosha maneno yako vizuri. Lakini kitu ambacho mimi ninachoamini ni kwamba video ya kwanza is not the best. Ya 70 itakuja kuwa the best.
Wow.
Na hicho ndio kilichonitoa kutoka kule mwanzo mpaka nikafika hapa nilipo sasa.
Unaamini nini kuhusu matatizo?
Matatizo. Kitu ninachoamini katika matatizo ni kwamba yapo matatizo yanakimbilika na yapo matatizo inatakiwa ya face. Kwa sababu sio kila tatizo unalokuja mbele yako limekuja kukuharibu, mengine yamekuja kutengeneza.
Kwani lazima duniani niteseke?
Sio lazima uteseke, lakini unapobidi utateseka ili kupata unachokihitaji.
Kwani motivation speaker huwa mnapitia matatizo au hampitii matatizo?
Motivation speaker ataweza akawa ndio mtu anayepitia matatizo kuzidi wengine.
Unamaanisha nini?
Ninachomaanisha ni kwamba nje ukiniona na kile ninachokizungumza sio rahisi kujua hali yangu. Kwa watu wanaamini kabisa una matatizo, lakini wewe mwenyewe unajibuild wewe mwenyewe kuendelea kutafuta kesho yako.
Ni story gani ngumu ambayo ushawahi kuipitia katika maisha yako? Unasema hii nikiikumbuka ilitaka kunikatisha tamaa hata kufanya motivation speaker niendelee na maisha yangu.
Story moja ambayo imewahi kunikatisha tamaa, kitambo kidogo, miaka miwili mitatu iliyopita, nakumbuka niliwekwa kwenye business, si ndio? Lakini it was not good, kwamba haikuja upande wangu. Unajua fraud ilipita, tulitapeliwa kidogo, na mimi nikiwa kama mtu ambaye nilikuwa naongoza biashara nikaonekana kama da mimi ndio nimefanya,
Nimefanya changamoto.
lakini nimefanya changamoto, lakini ninachoamini kwenye changamoto hiyo ndio iliyoniinua tena.
Naam. Wewe kama motivation speaker, pale unapokutwa na matatizo, huwa unafanya nini kuepukana nayo matatizo yasikuingie moyoni mwako?
Tunarudi kwenye zile A nne. Cha kwanza, changamoto ambayo mimi naona kama sio ya muhimu kwangu na avoid,
Una avoid. Njia ipi ambayo unaitumia kuiavoid? Kwa sababu mtu anaweza kusema nimekusamea, lakini msamaha kutoka moyoni ni ngumu. Unawezaje sasa kuhakikisha hicho kitu kimetokea moja kwa moja?
ili ni avoid moja kwa moja.
Avoid moja kwa moja ndio.
Cha kwanza, nasahau.
Kusahau, nafikiria rahisi kiasi hicho.
Kusahau sio rahisi, lakini unatakiwa utengeneze mazingira ya kusahau, kwa sababu huwezi ukasema, kwa mfano mimi leo mpenzi wangu ameniacha. Kuna mtu amewahi kusema ukiachwa achika, ukipenda pendeka.
Unafikiri ndio chaguo sahihi?
Ni chaguo sahihi kwa amani ya moyo.
Wapende watu wa imani wanasema mpende aliyekuudhi. Kwa nini usimpende yule ambaye amekuudhi tena?
Ni kweli tunabadilisha aina ya upendo,
Unamaanisha nini?
kwamba kama ni uliniumiza kama mpenzi wangu, nitakupenda kama rafiki yangu. Ndio maana kitu kimoja ambacho kijana mimi wanapenda kuwashauri marafiki zangu ni kwamba kabla hujapata mpenzi, hakikisha huyo mpenzi ni rafiki yako kwanza, ili hata siku akija kukuumiza asikuumize kwa mantiki ile ambayo kwamba amepotea mazima, abaki kuwa rafiki.
Naam. Mentor wako ni nani ambaye katika hizo motivation unazozifanya?
Nina mentor wakubwa wawili. Mentor wa kwanza ni Joel Nanauka, waziri ambaye najua sio waziri, lakini alianza kujitengeneza yeye mwenyewe mpaka akapata uwaziri.
Joel Nanauka. Wow.
Lakini wa pili ni Dr. Kweka, ni daktari mmoja pale Muhimbili, anapenda kuzungumzia mambo ya changamoto afya ya akili, na mimi siku ya kwanza kumsikia ndio nilipojua I can do this, kwa sababu wanakuambia matatizo na majibu yanapatikana pale unapo interact.
Wow. Ni jambo lipi ambalo unalikumbuka sana endapo ukiona tu sura ya Joel Nanauka, jambo moja tu ambalo unalikumbuka, na jambo lingine unalikumbuka kupitia mentorship wa afya ya akili daktari ambao umelizungumzia hapo?
Kitu kimoja ninachokumbuka kwa Joel Nanauka ni kwamba he was normal person, lakini wana character alianza kufanya vitu without expecting payment, bila kutarajia malipo. Ni mtu ambaye alianza vitu kawaida aka create jina, lakini jina baadaye ndio limekuja kumlipa. Kwa ndio kitu ninachoamini kwamba jina na malipo linaanza kwanza jina, yanafuata malipo, hayaanzi malipo.
Laanza jina nafuata malipo.
Ndio.
Kwa kijana anayetusikiliza sasa hivi au mtoto anayetusikiliza sasa hivi, huenda anapitia changamoto au huenda anapitia misukosuko yoyote, jambo lipi hasa ambalo unaweza kumwambia na likawa moja kati ya faraja yake? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisikiliza motivation kila siku mtandaoni, lakini baada ya kutoka mtandaoni wamekuwa wakiingia katika depression au katika mawazo ambayo yanawakumba. Ni motivation ipi ambayo unatamani labda kutupa sisi au kuwapa watu wote ambao wanakusikiliza leo sasa hivi kupitia channel ya Our Generation TV?
Kitu kimoja ambacho napenda kuwashauri vijana ambao wanapitia kwenye changamoto ni kitu chepesi sana, ni kwamba changamoto zimetengenezwa na changamoto zipo. Hata yule mwenye hela ana changamoto, asiye na hela ana changamoto. Level ulionayo ndio changamoto jinsi zilivyo. Leo ukimiliki 200, kesho ukija kumiliki 500, utatembea na bajeti ya 500, utasahau bajeti ya 200.
Ndio.
Siku ukija kumiliki milioni, hata kama 500 ilikuwa na kutosha, milioni haitakuja kutosha.
Neno lipi ambalo huwa linakupa moyo, japokuwa ni motivation speaker na umesema matatizo huwa yapogo au yapo, si ndio? Neno lipi ambalo linakupa motivation ushindwe kuacha kile unachokifanya wewe?
Neno linalonipa faraja siku zote ni kwamba hakunaga kushindwa ukiamini kile kitu ambacho nakifanya.
Hakuna kushindwa. Wow. Na neno lipi ambalo ukilisikia kwa mtu hautamani pia hawe rafiki yako moja kwa moja au awe mtu wako karibu?
Ndio. Siwezi.
Siwezi.
Siwezi. Mtu anayeniambia siwezi.
Unamaanisha nini? Ni ngumu kumlazimisha samaki kutembelea nchi kavu, sawa atakufa.
Ndio.
Na mtu akikwambia hauwezi kufanya hilo jambo, hauamini kwa nini?
Siamini kwa sababu najua mipango haipangwi na yeye. Mipango inapangwa na Mungu, na ndio maana yeye hawezi kuniambia siwezi.
Naam.
Ndio.
Jambo lipi ambalo unaweza kulisema labda ambalo unatamani kuligusia siku ya leo kabla tujamaliza interview yetu podcast hii hapa, ambao unatamani ushare na wadau mbalimbali nchi nzima ya Tanzania?
Kitu kimoja ambacho natamani kushare na vijana wa Tanzania ni kwamba tupo kwenye wakati ambao social media, mitandao nikimaanisha, imechukua asilimia kubwa ya maisha yetu. Na kitu kimoja ambacho kinatuharibu kinaitwa mindfulness. Nikiongelea mindfulness nakwambia ni kwamba, sijui nikwambiaje, lakini mindfulness ni kwamba tunashindwa kuwepo kwenye huu wakati ambao tupo sisi. Kijana kama kijana ambaye unatamani mafanikio, unatamani kuwa na kesho nzuri, jitahidi kuishi wakati uliopo sasa.
Naam.
Ndio.
Naomba nikuulize swali la mwisho wakati tunaenda kumalizia. Unafikiri ni la kuchekesha kidogo tu.
Ndio.
Unafikiri mitandao ya kijamii kwa mfano TikTok, Twitter, Instagram and YouTube, kwa mfano ikatokea kesho asubuhi tunaambiwa kwamba hii mitandao haitokuwepo, unafikiri jambo la kwanza la vijana kufanya au kureact au na maisha ya mbele yatakuwaje kwako? Kwa mtazamo wako unaofikiri kwa vijana Gen Z sana wanaoitwa?
Kwa Gen Z, ukijirudisha na mimi kwa sababu mwenyewe ni Gen Z, Ukiniambia kesho YouTube hazipo, TikTok hazipo, Instagram hakuna, cha kwanza utakaponivuruga ni kwamba itaniumiza kesho yangu, Kwenye kesho yangu.
Hazipo, TikTok hakuna, Instagram hakuna. Itakuumiza kesho yako. Kwa nini unaamini mitandao ya kijamii?
Naamini kwenye mitandao ya jamii kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo naweza kuonekana pale nitakapoitumia vizuri.
Wow. Shukrani sana. Leo tulikuwa na Mr. Joel ambaye ametulisha madini mengi sana na mambo mengi sana ambayo hakika utakwenda kujifunza, hakika umechukua point na maisha yako yatakwenda kubadilika. Naamini maisha yako yamebadilika. Kitu cha msingi usisahau kusubscribe, kushare hii video na kucomment na kusubscribe. Langu jina ni Thomas Alex, tukutane kwenye session nyingine. Leo ni mara ya kwanza kukutana na motivation speaker Joel ambaye anatembelea ndoto au njozi za Joel Nanauka, waziri wa vijana nchini Tanzania. Hapo huu ni mwaka 2025. Asante sana, bye bye.